Basi nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwa kusimamisha tena mahali hapa, ni kwa ajili ya mwendelezo wa mjadala ambao tumekuwa tukiendeleza tangia leo yapata siku ya tatu. Ni mjadala wa amani kama mwalimu mwenza alivyotanguliza kusema, ni mjadala ambao unafahamika vyema katika maeneo haya, ulishatangazwa na pia hata viongozi wa serikali wanajua kwamba hapa tupo na tuliidhinishwa kuwa mahali hapa ni kwa ajili ya kujadiliana. Kwa hivyo ninakaribisha na nakwambia kwamba ukifika mahali hapa uko mahali pasawa na unayo ruhusa kama mwalimu alivyosema kwamba unapokuwa na dukuduku lolote, basi pia ni ruhusa yako kuweza kulitoa mahali hapa na utaweza kusaidika. Ndio lengo la mhadhara wetu wa siku ya leo, ama katika wiki hii ambayo tutakuwa tuko nao. Kwa hivyo nasema mbarikiwe sana tunapoanza majadiliano yetu leo, tunapoangalia mtume wa ulimwengu mzima ama mtume ambaye anastahili kufuatwa. Ndio mada yetu ambayo tutakuwa nayo siku ya leo, ili tutakapotoka hapa mjue kwamba mwelekeo ni gani juu ya kufuata mitume na manabii.
Namwekea hiyo.
Sinaona nishaanza kurekodi.
Naam, moja kwa moja ningependa nianze hoja hii ya mtume wa ulimwengu mzima ambaye anastahili kufuatwa. Tunapojua kwamba mitume ni wengi, mitume ni wengi sana. Unapoangalia Biblia utapata mitume wengi wengi sana. Na unapoangalia Qur'ani pia utapata kuna mitume wengi. Yaani Qur'ani inatambua kwamba mitume ni wengi wengi sana ambao hawajatambulika kwa majina. Lakini kabla nianze mada hii, ningependa kutoa neno la maombi ili kumwezesha Mungu akaweze kutuongoza katika mkutano huu kufikia mpaka mwisho. Mfalme wa Mfalme, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru wewe Jehova kwa ajili ya haya ambayo umetupatia kutusimamisha hapa katika uwanja huu ni kwa ajili ya neno lako takatifu. Tunaomba kwamba ukaweze kuwa pamoja nasi. Naomba amani katika uwanja huu. Naomba kwamba Jehova uweze kukutana na mioyo ya watu ili Bwana aweze kuamini wewe ya kwamba unastahili na ya kwamba wewe ndiye uliye kuja kwa ajili ya watu wote katika ulimwengu mzima. Katika sifa na utukufu ukaweza kuwa pamoja nasi tangia mwanzo hadi mpaka mwisho, sifa na utukufu tutarudisha kwako. Kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi niomba.
Nikuachie maiki leo. Eh.
Amen. Nani mtume wa ulimwengu mzima?
Ah,
Kama nilivyotangulia na kwamba mitume wako wengi,
hapa nikiangalia
Qur'ani imetaja mitume 25 kwa majina, lakini hata hivyo imetoa uwanja kwamba mitume wako wengi zaidi ya wale 25 ambao wametambuliwa kwa majina, wako mitume wengi.
dakika zake 20 napiga dakika je, unamaliza dakika sasa
Katika Biblia pia wako mitume wengi sana, wengine wanatambuliwa kwa majina na wengine hawajatambuliwa kwa majina.
swali ama nikuachie upande wa swali, maana maswali je, mimi
Lakini siku ya leo tunatambua na kujadili mitume wao wote ambao wameandikwa ama wale ambao hawajatambuliwa kwa majina. Tunaangalia mitume wawili ama tunaangalia wawili ambao wametambuliwa kwa majina miongoni mwa wale 25 ambao Qur'an imeweza kuwayakinisha katika kitabu kile.
Ama ni kitambo sijawahi ku
Ni nani aliyetumwa ulimwengu mzima kati ya Yesu Kristo na Muhammad? Hii ndio mada yetu ambayo tunaiangalia.
hata sana
Mtume ambaye anastahili kufuatwa kwa ulimwengu huu, ambaye aliweza kutumwa ili ulimwengu mzima ukaweze kupata mwongozo kutoka kwake, kati ya Muhammad na Bwana wetu Yesu Kristo, ni nani ambaye anahusika na ulimwengu mzima?
kipenzi cha Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jala jalal
Naomba msomaji kwanza unisomee kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 3 mstari wa 16.
3:16.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu.
Na mwalimu nasema, kwa maana jinsi hii
Ehe. Sasa hapo kuna mpango wa Mungu ambao analeta katika ulimwengu. Anasema kwa maana jinsi hii.
Mungu aliupenda ulimwengu
Sasa sikiliza mpango wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu alipenda ulimwengu. Watu wengi wanasema kwamba Yesu alitumwa katika wana wa Israeli peke yake, lakini hapa maandiko yanasema baada ya Mungu kupenda ulimwengu mzima akafanyaje?
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Sasa baada ya kwamba alipenda ulimwengu mzima akamtoa Yesu mwana wa pekee kuja ulimwenguni ili kukomboa ulimwengu. Yesu hakutumwa kwa Israeli peke yake, kwa sababu ya maandiko.
Lakini Mungu alipenda ulimwengu ndiposa akamtoa Yesu, na maana kwamba Yesu atolewe ulimwenguni ili awe mwokozi wa ulimwengu wote.
Sawa
Endelea.
Ili kila mtu amwaminie
Sasa ikatolewa onyo kwamba yeyote ambaye atamwamini Yesu
kweli,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee. Basi hayo ndio makusudi ya Mungu kumleta Yesu.
lakini nawe umejikita sana maandiko, uko sawa sana sahihi, uko sawa sana
Yaani alimleta Yesu katika ulimwengu mzima, ili yeyote ambaye atamwamini Yesu hangeweza kupotea, kwa sababu ni nabii ambaye alitumwa ulimwengu wote wakaweze kuenenda ama kumwamini yeye.
haki ya Mungu, uko sawa sana sahi.
Kwa hivyo andiko langu la utangulizi limeweka msingi ya kwamba Mungu alipopenda ulimwengu alimtuma Yesu ulimwenguni ili aweze kukomboa ulimwengu mzima, sio Israeli peke yake. Andiko la kwanza linadhihirisha. Na je, ni mpango gani mwingine wa Mungu ambao una uwiano na huo ambao nimetoa hapo? Nisomee katika kitabu cha Isaya 49:6.
Na mwalimu Isaya
49:6 inasemaje?
49,
Tunaenda na mpango wa Mungu juu ya nabii wa ulimwengu mzima.
49:6, mwalimu Isaya, naam, asema hivi, ni neno dogo sana
Inasemaje? Asema hivi. Sasa Mungu anasema ya kwamba sio neno zito, ni neno dogo mno.
wewe kuwa mtumishi wangu
Wewe Yesu kuwa mtumishi wangu ni neno dogo sana.
ili kuziinua kabila za Yakobo
Sasa kwanza Yesu alitumwa kule kwa wana wa Israeli kwanza. Sasa ili kuziinua kabila za Yakobo kwanza, ambao ni mataifa 12 ya wana wa Israeli. Endelea.
na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Safi.
Zaidi ya hayo,
Sasa zaidi ya kutumwa kule kwa wana wa Israeli, Mungu akafanyaje?
nitakutoa uwe nuru
Mungu anasema nitakutoa wewe Yesu uwe nuru ya mataifa, sio taifa moja la Israeli, lakini anasema nitakutoa uwe nuru, na nuru hiyo itakuwa ni nuru ya mataifa.
ya mataifa,
Endelea.
upate kuwa wokovu wangu
Upate kuwa wokovu wangu mimi Mungu.
hata miisho ya dunia.
Sio hata miisho ya Israeli, ama sio hata miisho ya mataifa ya Israeli, lakini hata miisho ya dunia. Hivyo hapa katika hapa Hola pia ni duniani, yaani miongoni mwa miisho ya dunia ambayo iliongelewa hapo, ambayo Yesu katuma kule. Lakini jambo ambalo hapo kufahamu kwamba kwanza katuma Israeli, alipomalizana na Israeli milango ikafunguliwa, akaenda kwa mataifa yote hata miisho ya dunia. Kwa hiyo Yesu Kristo akawa ametumwa kule, lakini kaanza kwanza Israeli. Alipomalizana na Israeli kaenda mpaka mwisho wa dunia, ambayo ni hapa na mahali popote pale katika ulimwengu huu kunahusiana na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu katumwa katika ulimwengu mzima.
Hapa wale wa kule hawatapata. Hii sauti inakuja vizuri sana, ina nguvu hata kuliko zile spika zetu ambazo tulikuwa tukikosea.
4:41 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
4:41, kitabu ni cha Yohana.
Zinaitwaje zile?
Na mwalimu nasema, watu wengi
Inasemaje?
Ni
zaidi
Naam.
Omax ama ni gani?
wakaamini
Omax.
Sawa.
kwa sababu ya neno lake.
Endelea.
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe,
Sasa tunaamini. Sawa. Maana tumesikia wenyewe, halafu tena baada ya kusikia tumejua ya kuwa hakika huyu Yesu.
tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Sasa hapo watu wanawakilisha, kwa sababu Yesu alishaenda kule Samaria. Samaria ilikuwa ni mji mbali na Israeli. Kama alishatuma Israeli peke yake, hangelienda Samaria. Sasa watu wakawakilisha kwamba sisi wenyewe tumetambua kwamba hakika huyu Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, si mwokozi wa Israeli, lakini ni mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo Yesu alitumwa ulimwenguni ili kukusanya watu wote wa ulimwengu wakaweze kuamini kile ambacho Mungu alimtuma kukipeleka kwao, ulimwengu mzima, sio Israeli peke yake. Lakini mpango wa Mungu ulienda kwa mchakato ambao tayari ushauweka wazi, ukaanza Israeli, baada ya Israeli ukaenda mpaka mataifa, na baadaye hapo kawaagiza wanafunzi wake wasihubiri Israeli, lakini watoke nje kwa mataifa yote ili kuhubiri Injili, kwa sababu huko ndiko Mungu alikompeleka. Katika Mathayo 28:18.
Mathayo 28
18 nasemaje?
28:18, mwalimu nasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao akasema nao wanafunzi, akawaambiaje? Sikiliza, Yesu anasema na wanafunzi, anasema nimepewa mamlaka yote.
Mbinguni na duniani.
Hakusema nimepewa mamlaka yote katika Israeli.
Enendeni
Basi enendeni.
mkawafanye mataifa yote
Sasa Yesu anawatuma wanafunzi wake, anasema enendeni mkawafanye mataifa yote.
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Endelea. Na nini? Huo ndio mpango wa Yesu. Anawatuma wanafunzi wake kule yeye mwenyewe aliyetuma kwenda, ambaye anasema mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi. Hivi hapa Kenya ni taifa, Uganda ni taifa, Tanzania ni taifa, mataifa yote akatuma Yesu ili awafanye wanafunzi, tena akiwabatiza waingie katika imani ile ambayo alileta watu wakaweze kuwa katika hiyo ulimwengu mzima.
Haelewi maana taifa. Taifa kwanza ni mawili ambayo ndio kusudia ya wana wa Israeli. 25:17 ni Yeremia.
Kwa hivyo mwalimu anataka maandiko ya kwamba Yesu katumwa Israeli.
Kwa hiyo mataifa yote ni kule kule Israeli.
Nilimchapa niuliza kwamba kaanza kule Israeli, lakini baada ya kumaliza Israeli mipaka ilivunjwa pale,
Kule kule Israeli, lakini mataifa yaliyokusudiwa ni mawili,
Ni gani na gani?
akaenda mpaka mwisho wa dunia ambayo pahala panahusiana na Yesu, kwa sababu alishamaliza Israeli akaenda ulimwenguni kote.
ni Yuda na Yeremia.
Marko 16:15.
Marko 16
15 zikibaki dakika 10 tu.
16:15, Marko inasema, akawaambia,
Yesu sasa huyo akawaambia wanafunzi wake,
enendeni ulimwenguni mote
anasema enendeni ulimwenguni mote.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Sasa Yesu anatuma wanafunzi, anawaambia enendeni ulimwenguni kote. Hakusema enendeni Israeli peke yake. Ina maana alikuwa ametuma ulimwengu mzima, ndiposa anawatuma wanafunzi wake waende ulimwenguni kote. Maliza andiko.
Aaminiye
Kisha mkahubiri, anasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri kila kiumbe, yaani watu wote waweze kuhubiriwa habari za ufalme. Endelea.
na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Atafanyaje? Asiyeamini. Ndiyo kanuni za Yesu Kristo, aende ulimwenguni kote, naye kafanya hivyo kwa sababu katumwa ulimwenguni afanye kazi hiyo ya Mungu ambayo aliagizwa kuifanya ulimwenguni kote. Lakini nataka nigeuke katika kwa huyu mtume ambaye pia tunamwangalia, kwa sababu nasema kwamba tumeweka mezani mitume wawili, tumeweka mezani Yesu na Muhammad, tunawajadili siku ya leo. Sasa tunaona Yesu ya kwamba katumwa ulimwenguni kote kwa dalili ambazo zimezitoa na zimeyakinisha katika maandiko ya kwamba katumwa ulimwenguni kote. Lakini nataka nitoe andiko la mwisho katika Qur'ani ya kudhihirisha kwamba yeye anahusika na ulimwengu wote katika 3:45 46 Qur'an.
3:45
46 Qur'an.
na 3:45 46, mwalimu anasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake na kumwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe, nasemaje? Sawa. Mariam. Sawa. Ehe. Naam. Naam. Jina lake sasa, jina lake ni Masihi.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Huyu ni Yesu sasa.
mwenye heshima katika dunia
Sasa huyu Yesu maandiko yanasema ana heshima katika dunia, si katika Israeli, kwa sababu tunaangalia je, ni Israeli ama ulimwengu mzima? Anasema mwenye heshima katika dunia, sio katika Israeli tu, lakini katika dunia na wapi?
Angalia,
na akhera.
Na akhera.
kwa sababu wewe huwa anashoot, nataka unichukue video sawa, naichapa na mimi
Yaani Yesu ana heshima katika dunia na katika akhera. Sasa katika dunia kama ana heshima, ina maana anahusika na ulimwengu wote, kwa sababu ulimwengu wote ndio dunia ile. Ina maana yeye katumwa kule ili aweze kuhubiri Injili kwa watu wa ulimwengu mzima.
Lakini si umesema mimi ndo nakuchomea. Yeye ndo atashoot.
ndio atashoot.
Basi ni huyu wa jana. Njoo.
Lakini nataka pia niangalie habari za Muhammad. Je, alitumwa ulimwengu mzima ama alitumwa mahali ambapo Qur'ani itaweza kuyakinisha?
Mbona kungoja wewe tu hapo?
Kwa sababu hapa tunayakinisha vitabu ambavyo vinaaminiwa. Tunaanza. Nataka niseme jambo moja. Kuna maandiko mengi ambayo Waislamu wanatumia katika Qur'an wakisema kwamba haya yanatosha kuonyesha kwamba Muhammad katumwa ulimwengu mzima. Hicho ndicho Waislamu wanachosema. Wanatoa andiko wanasema kwamba hatukuleta ili uwe mtume kwa watu wote. Hilo ndio andiko, ni baadhi ya maandiko ambayo wanatumia. Sasa watu wote hawa wenye kuendelea, nilikuwa nimefikia mahali ambapo nimesema kwamba baada ya kumwangalia Yesu Na ikayakinika kabisa maandiko yamedhihiri kwamba yeye anahusika na walimwengu wote. Nikasema kwa sababu hapa tunajadili mtume wawili, bado tumwangalie mtume ambaye anaaminiwa na ulimwengu wa Kiislamu, ili vitabu viweze kuyakinisha, je, huyu katumwa wapi? Ili tunapotoka hapa tuwe tuko na jawabu juu ya hawa mitume wawili. Nikatangulia kwa kusema kwamba yapo maandiko ambayo yanatumiwa na Waislamu. Kwa mfano, andiko linasema kwamba hatukutuma ila uwe mtume kwa watu wote. Sasa wanaposikia watu wote, hao ndugu zetu husema kwamba ni ulimwengu mzima. Ndio jawabu ambayo nilitoa katika kufafanua neno watu wote. Mimi nataka nitembee na mfano katika Qur'ani nifafanue, alafu nyote tutaweza kuja pamoja katika kuelewa neno watu wote lina maana gani. 744 Qur'an.
7
144 inasemaje?
744 mwalimu nasema.
Ehe.
Naam, 744.
Tunafafanua ama tunajaribu kuliangalia hili neno watu wote ambalo limetumika kwa Muhammad. Je, lina maana gani? Je, ni kila wakati tunapoona kwamba yeye katumwa kwa watu wote ikawa na maana ya ulimwengu wote? Acha tutembee katika mfano katika Qur'ani ili tuweze kulifahamu hili neno watu wote, ili tuweze kulielewa kwa makini. Hebu soma na tulipata. Ehe.
Akasema Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu akasema tena, Mwenyezi Mungu anaongea na Musa, anamwambia ewe Musa,
ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
mimi nimekuchagua Sasa Musa, kauli ya watu wote imetumika. Mungu anamwambia Musa, nimekuchagua uwe mtume ama uwe juu ya watu wote. Ina maana kwamba akapelekwa kwa watu wote. Qur'ani inasema kwamba Musa akapelekwa ama amechaguliwa juu ya watu wote. Sasa kama kauli ya watu wote ina maana ya ulimwengu mzima, nikawauliza Waislamu, mnaamini kwamba Musa alituma ulimwengu mzima? Wakasema hakuna, Musa alituma kwa wana wa Israeli. Lakini vipi katika Qur'ani kauli ya watu wote imetumika? Ina maana basi hii watu wote lazima tuifahamu kwa makini ilichomaanisha ni kitu gani. Ikiwa kwa Musa alituma kwa watu wote, Qur'ani inasema hivyo, lakini sote tunaamini kwamba akatuma kwa wana wa Israeli. Kauli hiyo hiyo imetumika kwa Muhammad kwamba akatuma kwa watu wote. Watu wote hawa ni watu gani? Tusiruke tu tukasema ni ulimwengu mzima. Mbona kwa Musa tujasema kwamba watu wote hao ni ulimwengu mzima? Ni swali hilo. Lakini lazima tuwajue watu wote hawa ni watu wa maeneo gani. Qur'ani yenyewe tuambie katika 46:28 Qur'an.
46:18 Qur'an.
Piga 28:46.
28 28 18.
28:46.
28 46.
Tunaangalia hawa watu wote, sifa za hawa watu wote, kwa sababu tumeona sifa za watu wote ambao Musa akatuma kwao bado ni wana wa Israeli, ingawa kauli ya watu wote imetumika. Sasa kauli ile ya watu wote imetumika kwa Muhammad. Tunaangalia watu wote hawa ni watu wenye sifa gani? Kama ni watu wenye sifa za ulimwengu mzima, tutajua ni katika ulimwengu mzima. Lakini kama wana sifa za mahali ambapo atakuwa ametajwa katika Qur'ani, tutajua kwamba kumbe yeye hii kauli ya watu wote kapelekwa huko. Soma.
Wala hukuwa upande wa mlima tulipo mnadia Nabii Musa, lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako, ili uwaone watu wasiojiwa na mwonyaji kwa muda mrefu.
Ehe. Naam. Sawa. Ehe. Naam. Sawa. Eh. Naam. Sasa andiko linasema hawa watu wote wanakapelekwa kwao ni watu wasiojiwa na muonyaji kwa muda mrefu, si watu wa ulimwengu mzima. Qur'ani inasema kupelekwa kwako umepelekwa kwa watu wasiojiwa na muonyaji kwa muda mrefu. Kule Arabuni kulikaa kwa muda mrefu sana bila kuenda muonaji, kwa sababu muonaji wa mwisho kwenda kule alikuwa ni Ismail. Sasa muda huo wote kuanzia Ismail mpaka Muhammad ni miaka mingi sana, ndiposa akapelekwa kule, kwa sababu kule hakujajiwa na muonaji kwa muda mrefu. Lakini yasiwe maneno yangu, yawe maneno ya Qur'ani kwamba Muhammad katuma kwa Waarabu. Nataka nitoe aya iwataje kwa jina Waarabu, ndiposa tuweze kufahamu ya kwamba kumbe sio ulimwengu mzima watu wote wale walikuwa ni watu wote wa Arabuni. Katika 34:44 Qur'an watajwa kwa jina kabisa hao watu ambao yeye katumwa kwake.
34 34 44.
44 inasemaje?
Naam, 34 44 mwalimu nasema, wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu
Ehe, wala, rudia tena, wala, rudia tena, wala. Yaani wametajwa kwa jina wale ambao katuma kwake, anasema wala hawa Waarabu. Endelea.
hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki,
Hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki cha Qur'ani, yaani Waarabu. Endelea.
wakawa wanavisoma.
Wala hatukuwapeleka mwonyaji kabla yako.
Wala Yaani hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako Muhammad, lakini pale mwanzo wametangulizwa wala hawa Waarabu, sio Wapokoni, wa Somali wala wa Orma, hapana, wametajwa wala hawa Waarabu, ikiwa na maana kwamba hawakupewa mwonyaji kabla yake, akiwa na maana kwamba hao walikuwa ni Waarabu ambao mtume kapelekwa kwao, sio ulimwengu mzima, wametajwa kwa jina.
Rekta, unajua rekta matangi.
Kwa hiyo kauli ya watu wote inapotajwa katika Qur'an lazima tuielewe. Hata kwa Musa kauli ya watu wote ilitajwa, lakini kwa maana ya wana wa Israeli. Huku kauli ya watu wote inatajwa kwa Muhammad, wametajwa kwamba ni Waarabu, wamepewa mwonyaji na hakuna mwonyaji kabla yake ambao walitumwa kwake. Kwa hiyo maandiko hapo wazi, Yesu kwa ulimwengu mzima, Muhammad kwa Waarabu, kama Qur'ani ilivyowakilisha. Mimi nitakuja tena kwa mara nyingine kwa dakika 10 kufanya summarize ya yale ambayo yatakuwa yamefundishwa hapa. Mbarikiwe sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ile ile. Kushukuru yako. Ile wakati.
Wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu ma yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile tulivyotangaza mada ya leo kati ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa, nani yani Yesu, nani katumwa ulimwengu mzima? Lakini cha kushangaza, tangu mimi nilipokaa pale mchungaji, hakuna uthibitisho wowote ambayo kathibitisha ya kwamba Yesu ni kwa watu wote. Alafu alichofanya, kuna baadhi ya maneno nilinukuu kupitia kwake. Alafu sasa mchungaji huyu pia aelewe nini pia maana ya taifa. Mataifa yaliyokusudiwa hapo ni haya. Nakupa vizuri upate kuelewa. Mataifa yaliyokusudiwa sio, yani ukisikia mataifa yaliyokusudiwa kwa Israeli ni hayo mawili tu. Kwanza 25:17 Yeremia.
25:17 Yeremia inasema
Hebu sikiza, mataifa ndio hayo kwanza. Unaona? Na kila taifa, ukisikia taifa ama mataifa yaliyokusudiwa ni haya tu kwa mujibu wa Biblia.
25
25:17 Yeremia kwanza. Tunakufahamisha Kiswahili hapo kidogo tu, alafu ndo tunaanza rasmi. Endelea.
inasema, ndipo nikakipokea kikombe kile
Unaona, ndipo nikakipokea kikombe kile. Endelea.
mkononi mwa Bwana, nikaonyesha mataifa yote
Mkononi mwa Bwana. Endelea. Unaona, kwa hiyo hapo unaona ukisikia Yesu labda kwa mataifa, usiingize pia hata Kenya ni taifa, hapana. Kuna ile iliyokusudiwa, nikaonyeshwa mataifa yote. Sasa ndio tunatafuta hayo mataifa ni mataifa gani? Maendelea mwalimu.
ambao Bwana alinipeleka kwao,
Ambayo unaona, yaani mataifa yote ambayo Bwana alinipeleka kwao. Hayo mataifa ni yapi? Endelea.
yaani Yerusalemu na miji ya Yuda.
Yaani ni Yerusalemu, unaona, na miji ya Yuda yote ndio kapelekwa huko. Kwa hiyo ukisikia mataifa ni Yerusalemu na Yuda, usiingize miji mingine hapo. Kwa hiyo ina watu special ambayo Yesu katumwa. Kwa hiyo hiyo tayari nishakufahamisha nini maana mataifa. Usitumie hiyo tena kwa mataifa ukafiksi mpaka ulimwengu mzima. Hapana, sio ulimwengu mzima, ile kusudiwa mataifa special ya wana wa Israeli. Na ukitaka kujua sasa tunaanza kumfahamisha kwanza, alafu ndio tunauliza nani katumwa ulimwengu mzima. Hebu msikize kwa kauli ya Yesu mwenyewe, yani Nabii Isa 61:6 Qur'ani. Unajua hiyo aya alafu inaendana na katika Biblia 16:7. Lakini hiyo piga kwanza hiyo, idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni 61:6 Qur'ani.
61:6
6 Qur'ani, 61:6 Qur'ani. إذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه Ahmad. Hiyo iko safi kabisa, 61 aya yake ya 6.
61:6
Safi kabisa.
Inasema
Aha. 61 mstari wake wa 6, safi.
inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Aha. Unaona, wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam. Endelea.
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Kuambia Mayahudi. Unaona, kwa hiyo Nabii Isa, yani Yesu anasema enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli. Malizia.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Mimi, unaona, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Unaona, kwa Nabii Isa anaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishayo yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati. Endelea.
na kutoa habari njema ya mtume atakayenijia nyuma yangu,
Sasa kumbe Nabii Isa huyo huyo anatoa habari ya kwamba kuna mtume atakayekuja nyuma yangu. Kwa hiyo anajua huyo mtume atakuja nyuma yangu. Ameujira mtume huyo ni nani?
ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Au Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Nabii Isa alitoa kwamba mimi nimekuja nisadikisha iliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema. Lakini kwa hiyo tumepata ndani ya Qur'ani Nabii Isa alitumwa kwa wana wa Israeli. Sasa hiyo aya ambayo ipo katika Qur'ani, hebu tuichunguze katika Biblia. Je, maneno hayo hayo aliyozungumza Yesu katika 61:6 unayapata katika Yohana 16:7.
16:7 Yohana
Kitabu cha Yohana. Hebu sikiza vizuri kabisa hapo eh. Alafu tena Yesu mwenyewe anasema kuna mkuu wa ulimwengu huu. Yesu mwenyewe kwa kauli yake. Hebu sikiza vitu hivyo.
inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Aha. Sasa Nabii Isa Yesu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Endelea.
yawafaa ninyi mimi niondoke,
Yawafaa nyinyi mimi niondoke. Endelea.
kwa maana mimi nisipoondoka,
Kwa maana mimi nisipoondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu,
sikizeni vizuri, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Endelea.
bali mimi
Bali mimi
nikienda zangu nitampeleka kwenu.
nikienda zangu, nitampeleka kwenu. Endelea.
Naye akisha kuja huyo
Anahakikisha kuja huyo.
atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
Sikiza vizuri, Nabii Yesu anasema akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki.
na haki na hukumu.
Endelea. Endelea. Na hukumu.
Kwa habari ya dhambi,
Alafu Yesu anasema kwa habari ya dhambi,
kwa sababu hamniamini mimi.
kwa sababu hamniamini mimi. Endelea.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
Unaona, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Malizia.
wala hamnioni tena.
Malizia.
Kwa habari ya hukumu,
Kwa habari ya hukumu.
kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu,
Hebu rudia tena, kwa sababu
kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu
mkuu wa ulimwengu huu. Unaona, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu. Endelea.
amekwisha kuhukumiwa.
Kuhukumiwa. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anasema mkuu wa ulimwengu huu.
Mwalimu amekwisha kuhukumiwa kwamba
Na mwalimu yake unaona sasa kabisa amekwisha kuhukumiwa kwamba anakuja mkuu wa ulimwengu huu. Hata na utamtafuta mkuu wa ulimwengu huu, ndio ile tunajadili leo ni nani? Alafu tunamuuliza mpaka Yesu mwenyewe alitumwa kwa watu gani? Kwanza tunamalizia na Qur'ani, alafu tunafunga tunadili na Biblia. Yaani hapo kwa Biblia ndio atajua ajui. Unaona 3:45 Qur'ani haraka haraka.
3:45 Qur'an,
Huyu Yesu kwa watu gani? Alafu tunaingia kwa Biblia sasa.
3:45 Qur'an inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu amekupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
3:45 Qur'ani. Endelea. Ewe Mariamu. 3:45.
Ndio hiyo mwalimu,
Endelea mpaka haraka haraka.
ya kuzaa mtoto baba bila mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kumwambia zaa, utazaa pasipo kuingiliwa.
Safi. Kazaa pasi na kuingiliwa. Endelea.
Jina lake Masihi
Kabisa.
Na katika utu uzima wake
49 haraka haraka, ena mstari wake 49 hapo hapo, angalia.
inasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Unaona, kwa hiyo Allah anasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Unaona, kwa hiyo Nabii Isa Yesu ni kwa wana wa Israeli tu peke yake. Kwa hiyo Allah atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Sasa hiyo ni Qur'ani, mwalimu. Sasa unafunga Qur'ani sasa. Unafunga Qur'ani, tunadili na Biblia. Wacha tumuulize Yesu. Yesu, hapa tunajadili, tunakujadili wewe. Je, tuambie kwa kauli yako mwenyewe, wewe ulitumwa kwa watu gani haswa? Na naomba utuambie kwa kauli yako mwenyewe, mwalimu. Mathayo 15:24. Zimeisha, weka hizo betri. Najua hizo betri mic zinakunywa sana moto. Kwa hizo hii mpya ambayo tumenunua, hebu fungua haraka haraka uweke inshallah. Mathayo 15:24. Fungua haraka haraka mwalimu, patie microphone aweke hizo betri. Tunamuuliza Yesu alitumwa kwa watu gani? Atuambie kwa kauli yake mwenyewe. Kwa kauli yake mwenyewe. Yesu tuambie, wewe kwa watu gani umetumwa?
Mathayo 15:24.
24.
Paona inasema, akajibu akasema,
Safi. Sasa Yesu anajibu anasema, anasemaje?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
Unaona, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Endelea.
wa nyumba
Ya
ya Israeli.
nyumba ya Israeli. Yesu mwenyewe anasema jamani, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa Yesu mwenyewe anasema jamani, yeye katumwa kwa wana wa Israeli. Ndio maana hata ahadi ya Mungu 2:6 Mathayo.
2:6 Mathayo
Mathayo 2:6 Mathayo. Sikiza vizuri, yani Mungu anavyomtabiri Nabii Yesu vile anavyokwenda kwa watu special. Alafu
inasema, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
mdogo kamwe katika majumba ya Yuda,
umdogo kama katika majumba ya Yuda. Endelea.
kwa kuwa kwako atatokea mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Kwa kuwa kwako atatokea mtawala awachunge watu wangu Israeli. Kwa hiyo anatabiriwa Nabii Isa, lakini kutabiriwa kwake anapelekwa kwa wana wa Israeli. Huyo Mungu ndo anasema kwako Bethlehemu, mdogo kama katika mji wa Yuda. Je, hiyo Mungu ndio kamtabiri na ni ahadi ya Mungu. Je, ahadi ya Mungu inatimia ama namna gani? 13:23 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
13:23 Matendo ya Mitume.
nimeshapaona.
Safi. Yaani hapa tunadili na Yesu kwanza yeye. Alafu ikifika dakika 10 ndio tuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
13 13 inasema katika uzao, inasema katika uzao wake mtu huyo
13:23 Matendo ya Mitume. Sikiza vizuri, katika uzao wake mtu huyo.
Mungu amewaletea wana, inasema katika uzao wake mtu huyo amewaletea Israeli Mwokozi,
Safi. Yaani Mungu aliwaletea Israeli mwokozi. Endelea.
yani
Yaani.
Yesu.
Aya, sasa wewe njoo mpinge Mungu. Maana Mungu ahadi yake ni kuwapelekea Waisraeli mwokozi. Haya, wewe njoo mpinge na Mungu. Kwa hiyo Mungu ahadi yake ilikuwa ni kuwapelekea Waisraeli mwokozi.
Sasa
Unaona? Ni kuwapelekea Israeli mwokozi. Unaona? Kwa hiyo Yesu ni kwa wana wa Israeli.
unajua mimi ni mwalimu, so sometimes at least nyinyi ambao mnakaa huko mwe mnaelewa.
Yaani hapa tunadili na Yesu kwanza, ikifika dakika 10 inatumia nilianza na 55.
Bodeka nane, bodeka nane.
Nilianza na 55. Bado dakika ngapi?
Nane.
Dakika 8. Oh, sawa kabisa, haina shida. Dakika 8 sasa hizo, kwa kuwa tunamthibitisha Yesu kidogo, pia dakika 10 kwa sababu nitarudi, wacha tumuonyeshe nani mtume wa ulimwengu mzima. Hasa ndo tunaanza hasa, funga Biblia sasa mwalimu. Funga Biblia, soma Qur'ani sasa. Hasa hapa ndo tunathibitisha kidume cha Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani kidume wa ardhi? Mwalimu.
Na mwalimu
758 Qur'ani.
758 Qur'an
Safi kabisa. Haya kwanza kabisa hiyo. Sikiza vizuri kabisa.
inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Safi. Sema Nabii Muhammad.
enyi watu, enyi watu.
Aya, sikia kwanza. Kama ni mtu mkono juu. Kama ni mtu inua mkono juu. Kama uko hapa wewe ni mtu inua mkono juu. Haya, Mashallah, sawa kabisa, endelea.
Enyi watu,
Enyi watu,
hakika mimi mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
hakika mimi kwenu wote. Unaona, kwa hiyo Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, mpaka wa Kristo mtume wao Muhammad, Yesu kwa wana wa Israeli. Alafu baadaye dakika 10 nikirudi kuna viporoforo kidogo na viacha, tunapiga tu dakika 20 tumalizie vizuri. Kwa hiyo Nabii Muhammad mtume kwa walimwengu wote mpaka wa Kristo mtume wao Muhammad. Nyinyi hamna nafasi. Unaona, hamna nafasi kwa Yesu, Yesu kwa wana wa Israeli. Sasa wewe kama ni Mwisraeli utakuja utuambie umeingiaje Kenya. Kama wewe ni Mwisraeli utakuja utuambie umeingiaje Kenya. Unaona, kwa hiyo Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, lakini Nabii Muhammad kwa watu wote. Mwalimu 25:51 haraka haraka, 25 Qur'ani hiyo hiyo 25:51 Qur'ani. Kwa hiyo tumebainika kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, na tunaendelea kuthibitisha.
25
Je, Mungu tuambie Muhammad 25:51.
25 51 nimepaona, anasema
Safi kabisa. Safi.
Na kama tungelitaka
Sasa Mungu mwenyewe anasema jamani, na kama tungelitaka. Endelea.
tungewapelekea katika kila mji mwenyeji wao,
Unaona, kama tungetaka, yaani Mungu anasema jamani, na kama tungetaka sisi tungapelekea kila mji mwenyeji wao. Hola mtume, Gariseni mtume, Malindi mtume, Mombasa mtume, kila mahali mtume. Lakini Allah kufanya hivyo, malizia.
kila mji. Lakini
Lakini sasa
tumemleta Nabii Muhammad
kwa
kwa watu
watu wote. Unaona, kwa Nabii Muhammad kwa watu wote wote kabisa. Unaona, kwa hiyo Nabii Muhammad alitumwa kwa watu. Tunaendelea kuthibitisha, je, Nabii Muhammad kwa watu gani? Mwalimu 21:107. Piga aya uende kwa sherehe yake vizuri, kwa sababu inaendana vizuri kabisa.
21 Qur'ani
21 aya yake 107, piga aya yake alafu uende katika sherehe yake vizuri.
107 anasema nimepaona.
Aha. Safi mwalimu.
107 inasema,
Aha. 107. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hiyo.
anasema
Aha.
nasi
Nasi
hatukukutuma,
hatukukutuma, hatukukuleta ila
hatukukupeleka ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
unaona, nasi hatukukutuma, hatukukuleta isipokuwa uwe rehema kwa walimwengu wote. Hebu soma sherehe yake sasa, ile 107 sherehe yake nzuri sana. Aha.
107 inasema
107 iko hapo hapo chini. Aha.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Sikiza vizuri, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad. Endelea.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake. Endelea.
na taifa lake tu.
Unaona, yani kabila lake na taifa lake tu. Endelea.
Mtume Muhammad peke yake
Unaona, kwa hiyo Mtume Muhammad peke yake, yani kila mtume alipelekwa kwa taifa lake na kabila lake, lakini Mtume Muhammad peke yake.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unaona, Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu kwa kupelekwa kwa watu wote. Kwa dakika ngapi? Sasa niende useme nimetumia dakika nyingi. Kwa dakika ngapi? Kwa dakika 3. Safi kabisa. Kwa hiyo aya hiyo imethibitisha kwamba Nabii Isa kwa wana wa Israeli, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa watu wote. Unaona, alitumwa kwa watu wote. Mwalimu 34:28 haraka haraka Qur'ani.
na mwalimu Qur'ani
34 34 28.
34:28 Qur'ani inasema
Aha. 28 Qur'ani.
34:28 Qur'ani
Aha.
34 28, mimi nikaona.
28 Qur'an. Safi mwalimu.
Hatukukutuma, hatukukuleta
Unaona, Mwenyezi Mungu anasema hatukukutuma wala hatukukuleta Nabii Muhammad. Endelea.
ila kwa watu wote.
Ila Unaona jamani, hatukukutuma hatukukuleta isipokuwa kwa watu wote. Unaona, yani tumepiga huku kwa wana wa Israeli, tukapiga huku kwa Muhammad, kwa watu wote. Kwa hiyo yani mambo ndio yanakwenda hivyo kwa wastani kabisa, yani maslahi kabisa. Kwa hiyo mimi wacha tuniachie na hapo. Kwa hiyo dakika moja iliyobaki tunaacha tu kiporo kwa sababu haiwezi leta chenye faida yoyote. Alafu pia katika kukumbusha, huu pia ni mkutano wa amani, ni mkutano wa kuelimishana, ni mkutano pia wa kielimu. Unaona, ni mkutano ambao unaleta pia muungano ya watu. Unaona, ni mkutano wa amani, tunadumisha amani katika nchi yetu ya Kenya. Unaona, sehemu yoyote pia tudumisheni amani, tukiomba Mungu pia alete kheri na
Niambie. Mbona umetutoroka sana?
Sikuwatoroka, hata juzi nilimtafuta mpaka pale kwa Kilo.
baraka zake, ili watu pia wapate faida na manufaa kupitia katika midahalo hii.
Kaambia alikuwepo hapo asubuhi akatoka, sijui anaenda wapi, kata simu.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Simu nikajaribu kaona nami nimetafuta pale kapiga ikakata, ikakuwa sina credit, simu hiyo ikakufa.
Basi tangu juzi wameanza hapa siku ya tatu
Haya, asante sana mwalimu mwenza
Tangu juzi.
huyu
kwa kutumia muda wako vizuri.
Basi hata nilikuwa nimefanya hata nilikuwa sasa hivi nimetoka mazishini kufika hivi ndo kasikia sasa kazi yangu atanipe sana leo.
Mimi nataka niseme jambo moja. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, yaani namaanisha
mwenzako huyo hapa
Namuona.
Biblia, hakuna andiko hata moja ambalo
ndiye ambaye alikuwa mumeonana,
Nimemsalimia sasa hivi hapo.
lilimtabiri Muhammad. Hiyo kwanza nataka nikuweke sawa kwamba Biblia nzima hakuna andiko hata moja
Hiyo mambo ya milango ilifungwa dakika 10.
lakini napeleka kitu mara moja, trip moja, hata nishaichota kabisa, naziba tu pale,
lilitabiri kwamba kutakuja mtume ataitwa Muhammad. Hiyo kwanza nataka Waislamu iingie katika akili yenu kwanza.
Si utanini, lakini
Hiyo andiko lile ambalo mlitoa hapo, nataka tulirudie kwa makini.
nitafuta na kuchukua hiyo majarike nipeleke kule, alafu nitakuja.
Yohana 16 aya ya 7. Kama huyo atakuwa ametabiriwa Muhammad, Biblia itamtaja ama itatuambia kwamba alikuwa ni Muhammad.
utachelewa.
Lakini kulingana na uchambuzi wa Biblia, hakuna mahali hata pamoja palitabiri kwamba kutaletwa mtume atakayeitwa Muhammad katika Biblia hiyo. Kwanza futa katika akili yako. 16:7 Yohana Mtakatifu.
16:7 Yohana inasema, lakini mimi nawaambia
Sasa Yesu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke,
yafaa ninyi ama ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka mimi Yesu.
kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Sasa mwalimu wa Kiislamu anasema huyo msaidizi ambaye Yesu alikuwa anamkusudia hapo kwa akili zake akamaliza akasema ni Muhammad, wakati andiko halijasema Muhammad. Sasa mimi natoa andiko katika Biblia, huyo msaidizi atajwa kwa jina. Kama ni Muhammad, leo hii tunamfuata Muhammad. Kama si Muhammad, andiko litaje huyo msaidizi alikuwa ni nani? Yohana 14 aya ya 25.
Yohana
25, msaidizi alikuwa ni nani?
14:25 anasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikaa kwenu.
Naam. Twende 26.
Lakini huyo msaidizi,
Sasa sikiliza, rudia tena.
lakini huyo msaidizi, lakini huyo msaidizi,
Rudia tena. Lakini huyo msaidizi Muhammad ama nani?
huyo Roho Mtakatifu,
Si unaona? Rudia, lakini huyo msaidizi nani?
lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu.
Yaani msaidizi huyo Roho Mtakatifu, msaidizi ambaye Yesu alikuwa anamkusudia pale alikuwa ni Roho Mtakatifu ambaye baada ya Yesu kupaa alimwachilia Roho Mtakatifu kwa walimwengu ili Roho Mtakatifu awahubirie ama awakumbushe yale ambayo Yesu alikuwa ameshawafundisha. Kwa hiyo msaidizi alikuwa ni Roho Mtakatifu, si Muhammad. Ukisema ni Muhammad, nitakuuliza nitolee andiko katika Biblia kwamba Muhammad ni msaidizi. Ukitoa leo hii tunaachana na Ukristo tunaingia katika Uislamu, huyo msaidizi tuungane naye ambaye ni Muhammad. Lakini andiko hilo hakuna msaidizi, Roho Mtakatifu. Yeye ametoa maandiko na tayari nilikuwa nimeshatanguliza kwamba hii kauli ya watu wote ilitumiwa mpaka kwa Musa. Nilidhani kwamba ikifika hapa ataweza kusawazisha, lakini hakusawazisha, aliachilia tu ikapepea hivyo. Nilisema kauli ya watu wote Musa pia ilitumiwa kwake. Sasa kwa nini kauli ya watu wote Musa ilitumiwa kwake na bado mnasema kwamba yeye katumwa Israeli? Ni kwa sababu tunaangalia sifa za kule alikotumwa, ingawa ni watu wote, watu wote wale wa eneo la Israeli. Hivi leo hii nakuwa napenda sana kutembea katika mfano. Leo hii rais wetu aje hapa, William Ruto, aseme mimi ni rais kwenu nyinyi watu wote. Yaani hana maana ya watu wote wa ulimwengu mzima, lakini ana maana ya watu wote katika taifa la Kenya. Kwa hiyo Muhammad alipoambiwa kwamba ni mtume kwa watu wote, haina maana ya
Wala hawa Waarabu,
Sasa sikiliza, Qur'ani inamaanisha imetaja kwa jina. Ulifaa wewe utembee na maandiko kama haya. Qur'ani inasema wala hawa Waarabu sio Wasomali wa Orma, wa Kikuyu, wa Kamba, sio Wagiriama, wala hawa Waarabu. Rudia tena andiko hilo. Rudia tena andiko hilo.
na inasema wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Wala maliza andiko. Safi. Wala hawa Waarabu hatukuwapelekea mwonyaji kabla ya Muhammad, yani Waarabu. Na Waarabu ni watu ambao walikuwa hawajui kusoma, yani walikuwa sio wasomi, ndio wakapelekwa Muhammad, katolewa miongoni mwa wale wasiojua kusoma, awafundishe wale Waarabu katika 62:2 Qur'an.
62
Muhammad katuma watu gani? 62:2 Qur'an inasemaje?
62:2 Qur'ani inasema, na 62:2,
Yaani maandiko yapo wazi, yaani umetajwa kwa jina, inasemaje?
yeye ndiye
Sikiliza, yeye Mwenyezi Mungu ndiye,
aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
yaani mtume kapelekwa kwa watu wasiojua kusoma. Sio unaona? Yaani andiko liko wazi. Waarabu walikuwa hawana elimu, hawajui kusoma. Wakapelekwa mtume kwa watu wasiojua kusoma. Sasa wewe mwalimu hapa kusoma unajua, kuandika unajua. Muhammad haruhusu. Muhammad kwa watu wasiojua kusoma, wale waliokuwa wanaishi Maka, yaani Waarabu. Katika tayari Qur'ani imeweza kuwayakinisha tena kwa jina. Hivi ndivyo mada inastahili kupelekwa. Wametajwa kwa jina Waarabu. Lakini wewe Yesu kwa watu gani? Akatoa 15:24 Yesu aliposema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, akaachia hapo. Mimi nataka usome Yohana 10:16.
Yohana 10
16. Wewe umekata andiko Yohana 10:16. Je, wewe Yesu, mbali na wana wa Israeli, mbali na kondoo wa wana wa Israeli, unao kondoo wengine ama ni hao tu wa Israeli? 10:16 Yohana Mtakatifu.
na mwalimu inasema, na kondoo wengine ninao
Inasemaje? Sasa Yesu baada ya kupeleka Israeli kwa wale kondoo, yaani mataifa ya Israeli, anasema sio hao tu, lakini ninao kondoo wengine, endelea, ambao tena sio hii Israeli, endelea, ambao hao nao,
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta,
yaani sio Israeli peke yake, nina kondoo wengine ambao mimi Yesu imenipasa kuwaleta, endelea, na sauti yangu wataisikia hao kondoo.
na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja
Kutakuwa kundi moja, sio ati kusema ni Israeli hawa sijui watu gani. Mungu anasema kutakuwa kundi moja ambaye ni Yesu.
na mchungaji mmoja.
Katuma ulimwengu mzima. Maandiko yako wazi. Wewe umeendea aya zile ambazo tayari kaanzia Israeli. Mimi nataka niseme jambo moja.
Wajua.
Yesu alipopelekwa Israeli, alifaa aanze utume wake kule kwa sababu ni watu
Wajua. Wajua
Sina chukua hiyo.
wake. Alipoanza kule, alipomaliza ndio akatoka nje.
sema wajua.
Ah, wewe endelea na mambo yako.
Sasa wewe umeendea
Napanda kidogo.
Ah?
umekwama katika zile andiko ambazo
Napanda kidogo.
Nakojoa.
zimetuma ametuma kwake Israeli.
Nenda kukojoa.
Hukuenda katika zile andiko ambazo alitoka Israeli baada ya kumaliza kazi kule, kaenda kushika ulimwengu mzima, uliachana nazo.
Leo kushosha hivi hivi. La pale.
Yohana Mtakatifu 1:12.
La pale umeona?
Yohana 1:12.
Anza 11.
Unaona kusema hivi.
Yohana 1:12
Anza 11, Yohana 1:11.
na inasema, alikuja
Kama takufuna sema hapa.
Sasa Yesu alipelekwa kwa Israeli, endelea.
Kama mtakuleta karibu na mleta hapa hivi. Na hapa na
kwake, wala walio wake hawakumpokea,
Alikuja kwake. Alipoenda kule kwa Israeli akadhihakiwa, hawakumpokea vizuri, ikawaje?
bali wote waliompokea
Sasa wote ikafunuliwa mipaka, wote waliompokea wakufanyikaje?
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote waliompokea, yaani mimi na wewe tukamwamini tukampokea Yesu, tunapewa uwezo wa kuingia katika nafasi hiyo ya kumwamini Yesu na kuwa watu wake, yaani baada ya kumpokea yeye. Kwa hiyo Israeli ikatumwa kule, lakini wakamdhihaki, ikafunguliwa mipaka kwamba yeyote ambaye atampokea Yesu atapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, yaani atapewa uwezo wa kuwa chini ya mamlaka ya Yesu. Ndio maana yake. Lakini kwa Muhammad ni Arabuni. Qur'ani imeshadhihirisha haukuwa upande wa mlima tulipomnadia Musa, lakini kutuma kwako ni kwa watu wasiojua na mwonyaji kwa muda mrefu, ambao hawajui kusoma. Ndiposa 62:2 Qur'an, Muhammad katuma kwa watu wasiojua kusoma. Sasa hivi nyinyi Waislamu ambao mko hapa, nyote mnajua kusoma nyinyi, Muhammad hawahusu. Hivi ndivyo mada inataka kupelekwa. Tunaenda na dalili, dakika 3 zinatosha. Tunakwenda na dalili. Lakini mimi nataka niseme jambo moja. Unajua, nabii wa ulimwengu mzima lazima ajue mwisho wake pale atakapoenda siku ya mwisho. Hii ndio sifa nabii wa ulimwengu mzima. Lakini ukiona nabii hajui hata mwisho wake, huyo nabii ina maana kwamba hatuwezi kumwamini kwamba sisi tumfuate Yeye tayari mwisho hajui. Sasa tunamwangalia Muhammad, sababu mojawapo ya kwamba sisi, mimi nasema Muhammad sio ulimwengu mzima, ni sababu hii katika 46:9 Qur'an.
46.
Sikilizeni kwa makini andiko hilo, 46:9 Qur'an. Nabii wa ulimwengu mzima.
Sema, sema, mimi si kiroda mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa,
Ehe, sema safi. Ehe. Sasa sikiliza Muhammad anawaambia Waislamu, nyinyi mnaonifuata mimi Muhammad tayari sijui nitakapofanya, yaani siku ya Kiyama. Endelea.
sijui nitakavyofanywa mimi,
Sijui nitakafanya mimi Muhammad, wala nyinyi Waislamu sijui kama mtafanywaje siku ya Kiyama.
wala nitakavyofanywa ninyi.
Sasa nabii wa ulimwengu mzima hajui mwisho wake, tena mnaniamini. Nabii wa ulimwengu mzima lazima ajue mwisho wake ataenda wapi. Kama Yesu anajua mwisho wake ni wapi katika Yohana 14:1.
Yohana 14:1.
Muhammad mpaka anawaambieni sijui mtakalofanya mimi bado mmesisitiza tu kumfuata. Yohana 14:1 inasemaje? Yesu anajua hajui.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu anatuambia Wakristo msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu. Ehe, endelea.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda
Kuna nini? Maliza andiko. Endelea. Sasa Yesu amesema naenda kuandalia mahali ninyi Wakristo.
kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena nikawakaribisha,
Basi mimi nikienda nitafanyaje? Tena nitakuja niwakaribishe kwangu. Endelea.
ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ili nilipo mimi Bwana Yesu, nanyi Wakristo muwepo. Yaani Yesu anajua kwamba siku ya mwisho yeye atakuwa mahali pazuri na Wakristo atakuwa mahali pazuri. Muhammad anasema sijui nitakalofanya mimi Muhammad, wala ninyi Waislamu sijui mtakalofanya. Basi katika hao wawili ni yupi anaweza kufaa walimwengu? Ni huyo ambaye anajua mwisho wake ni wapi, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye watu wote wa Hola wanafaa kumwamini yeye, kwa sababu anajua kule ambako atatupeleka. Waislamu ni neno ambalo linafaa kulizingatia sana siku ya leo, kwa sababu mambo haya misikitini hamwezi kufundisha, kwa sababu nikifundisha mtavunjwa moyo. Lakini mimi nimebahatika kupata ujumbe huu, yaani kuwekeni wazi ya kwamba mtume wenu hajui mwisho wake. Yesu anasema pale atakapokuwa, yaani peponi, sisi pia Wakristo tutakuwa papo hapo. Ametutia moyo ya kwamba tunaelekea mahali ambapo ni pazuri mno. Sasa kwa mfano, zitokee gari mbili hapa. Gari ya kwanza uulize dereva unaelekea wapi? Akwambia kwamba naelekea Malindi. Ina maana kwamba kama wewe ni msafiri wa Malindi ukaingia gari hilo, kuja gari lingine uulize dereva unaelekea wapi? Akwambia mimi hata sijui niendako. Utakuwa na ujasiri wa kuingia gari gani? Ni ile ambalo anajua kule anaenda. Sasa Muhammad anasema sijui nitakachofanywa. Yesu anasema najua mimi naenda peponi. Ina maana sote tumwamini Yesu kwa sababu tunaamini atatupeleka wapi, kwa sababu ni nabii wa walimwengu wote. 17:5 Yohana Mtakatifu.
17
5 Yohana Mtakatifu.
17:5 Yohana mwalimu sema 17 moja 17
Sawa. 5 inasemaje?
Acha utandikwe.
inasema, na sasa
Anza 2.
inasema, na kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote
Inasemaje? Yesu anasema kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
wenye mwili.
Yaani Yesu ana mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kama wewe una mwili, Yesu anasema ana mamlaka juu yako, haijalishi uko Hola uko wapi, sio Israeli, wote wenye mwili. Otherwise kama una mwili hapo huhusiani na Yesu, lakini nyinyi wote naona mna mwili, Yesu ndiye mnafaa kumfuata. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi mijadala hii huwa ni raha sana, yani ni raha sana, kwa sababu niseme raha. Unajua hapa unajua lazima tuthibitishe nani aliyetuma ulimwengu mzima, lakini katika miongoni mwa kusoma ama katika miongoni mwa kufundisha mchungaji, mimi nimekaa pale sijaona andiko ya kwamba Yesu katumwa kwa walimwengu wote, sijaikuona. Alafu sasa anakuja kumpinga Yesu alivyosema. Yaani wewe unampinga mpaka Yesu, yaani unamkataa mpaka Yesu. Sasa kama Yesu mwenyewe anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Alafu sasa pia hapo hapo anashindwa kuelewa. Anashindwa kuelewa vipi? Alafu mimi nimetoa andiko ile ya Yohana 16:7, unaona akisha kuja huyo Roho amaanisha kuwa roho, huyo Roho ni Roho Mtakatifu. Sasa hebu sikiza, huyo Roho anatokea wapi? Alafu niambie katika kuanzia Adam mpaka Muhammad, nani katokea Arabuni? Waefeso 1:13, 14. Hebu sikiza hiyo hapo vipi kwanza, alafu tutakuweka vizuri kwa raha zako. Alafu msikize sasa Yesu anapozinini hiyo Roho ayekasema ni Roho Mtakatifu. Hebu msikize huyo Roho anatokea wapi?
Piga hiyo Waefeso 1:13.
Waefeso 1:13.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli. Hiyo hiyo anza.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Safi. Habari njema Safi.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Tena mmekwisha kumwamini yeye. Endelea.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi,
Yule unaona, kumbe Yesu anaposema kuna mtu atakuja nyuma yangu anatabiriwa na Nabii Muhammad. Kwa hiyo anasema na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi ndiye tena yule wa ahadi ni aliye mtakatifu, ndiye aliye wapi?
aliye mtakatifu, ndiye aliye Arabuni.
Takbir. Unaona, huyo Roho wa ahadi anatokea Arabuni. Sasa njoo uniambie, aliyetokea Arabuni nani? Huyo ni Habibu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana hata Jibrili mwenyewe kuwateremkia manabii wote, hakuna nabii kateremka sana zaidi ya Nabii Muhammad, kwa sababu Nabii Jibril aliteremka kwa Nabii Muhammad mara 24,000, yani mara 24,000. Aliteremka kwa Nabii Adam mara 12, kwa Nabii Idris mara 4, kwa Nabii Nuhu mara 50, kwa Nabii Ibrahim mara 42, kwa Nabii Isa mara 10. Hakuna, yani Jibril hajateremkia kwa mtu yoyote sana zaidi ya kipenzi cha Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Mtume Muhammad katumwa kwa ulimwengu wote. Ukitaka kudhibitisha hayo sasa, alafu sasa nyinyi mnakwambia mmeingia hapa kwanza hata passport hamna. Ndio maana anawaambia Yesu hata hawajui. Kwa mfano sasa, Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli, tena kabila 12 za Israeli, alafu wewe Yesu fix, na nakwambia Yesu hawajui. Ufunuo wa Yohana 7:4.
Ufunuo wa Yohana,
Yohana 7:4. Ya vizuri hivyo vitu wewe. Alafu nakwambia je, kuna mtu Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 7:4.
Ufunuo wa Yohana 7:4 mwalimu.
Safi kabisa, kabila 12. Yaani Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli katika kabila 12. Alafu naambia je, wewe uko ndani Mgiriama, alafu tuambie hapo vipi? Soma mwalimu,
Nikasikia hesabu yao
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri
waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli,
katika kila kabila ya Waisraeli. Ya kwanza watu 100,
watu 140,000 na 4,000
unaona watu 140,000. Wa kwanza, ya kwanza,
wa kabila la Yuda. Naam, inasema wa kabila la Yuda wa kwanza, wa kabila la Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila la Rubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila la Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benyamini 12,000.
wa kwanza, endelea kwanza hiyo, endelea ya pili, endelea tatu hiyo, endelea nne hiyo, endelea tano hiyo, endelea sita hiyo, endelea saba hiyo, endelea nane hiyo, endelea tisa hiyo, endelea 10 hiyo, endelea 11 hiyo, endelea 12 hiyo. Haya, kuna Mgiriama hapo? Hakuna. Nyinyi mnajifikisifiksi tu kwa Yesu. Yesu kwa wana wa Israeli, lakini Mtume Muhammad kwa watu wote, iwe ni Mwarabu, iwe ni mzungu, iwe nani, mpaka Wakristo, Mtume wa Muhammad. Ukipenda ndio hivyo hivyo, ukikataa ndio hivyo hivyo. Alafu msikata Yesu. Yesu, hebu tuthibitishie, hebu watu kwa kauli yako mwalimu, hebu tuthibitishie 15:24.
Na mwalimu
Kwanza narudi huko, alafu sisi hata Yesu kuwatuma wanafunzi wake. 15:24 Mathayo. Mathayo haraka haraka, sika vizuri.
15:24 Mathayo.
Kwa hiyo nyinyi mnajifikisifiksi tu, Yesu hamjui. Unaona sasa safi.
Akajibu akasema, sikutumwa
Sasa jamani, huyo ni Yesu, usipinge maneno yake. Yesu anasema sikutumwa. Endelea.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wa nyumba Israeli. Basi Yesu anasema jamani, sikutumwa. Ndio maana alipoagiza wanafunzi wake, Yesu alisemaje? Mathayo 15. Hiyo ni Mathayo 15 haraka haraka.
Na Mathayo, kitabu cha Mathayo 15, na mwalimu inasema hao thenashara
Safi. Hao thenashara tena kwa Biblia ngoja, Biblia inazungumza mpaka Kiarabu. Hao thenashara, yaani thenashara maana yake 12. Endelea.
Yesu aliwatuma
Yesu aliwatuma.
akawaagiza akisema,
Jamani, Yesu anawatuma akiwaagiza akisema, akisemaje?
katika njia ya mataifa
Katika njia ya mataifa msiende,
msiende, wala katika mji wowote Wa Wasamaria msiingie, afadhali shikeni shikeni ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
katika mji Wa Samaria msiingie, afadhali njia wa nyumba Basi Yesu kwa wana wa Israeli. Yesu kwa wana wa Israeli. Ndio maana hata Mungu mwenyewe mpinge mpaka Mungu. Mungu mwenyewe ahadi yake ni kuwapelekea Waisraeli. 13:23 Matendo ya Mitume. Sikiza vizuri hiyo.
Na Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 13:23. Haya, sasa njoo mpinge na Mungu.
3:23 inasema,
Tena hiyo ndio itakuwa mpaka swali mpinge na Mungu. Ukimkataa Mungu, kesho mimi muhadhara sifanyi.
katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake mtu huyo. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni kuwapelekea Israeli mwokozi ambaye ni Yesu. Naye Mungu mwongo. Njoo tuambie hapa, je, Mungu mwongo? Waislamu takbiri. Unaona, kwa hiyo Nabii Yesu ni kwa wana wa Israeli, lakini Nabii Muhammad, Mungu mwenyewe hakushindwa. Ndio maana katika 25:51, hebu irudie tena kidogo.
25
Aya 51 Qur'ani. Ndio maana Mungu alisema vizuri. Mungu mwenyewe anasema, na kama tungelitaka, kama angetaka yeye Mungu, kuna sababu Allah kumleta nabii tena hapa anafanya nini ya kumshukuru sana Muhammad. Baadaye nitakwambia kwa nini mshukuru. Soma hiyo kwanza, endelea.
25
25:51 Qur'ani.
23:21 inasema, na kama tungetaka
Safi. Mungu mwenyewe anasema, na kama tungetaka kila mmoja.
tungewapelekea katika kila mji
Sasa Mungu mwenyewe anasema kama tungetaka sisi kila mmoja mwenyeji, ona mtume.
mwenyeji wao,
Ngoja kwanza, mwenyeji wao, ona mtume Garissa, Bura, Garissa wapi, sijui Mandera, Kakamega, ama Hagadera, Dabu, Ifo, Dahaleni, Liboi, Goblin, Mogolbon, Molo, Gaka, Baswei, Wajia, Kilwa, Mpaka Matakaba, Mandera inaingia mpaka namna hiyo, mpaka unaingia Bute mpaka Moyale, kote mtume. Lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad
tumlete Nabii Muhammad kwa watu wote.
kwa watu wote.
Nabii Muhammad jamani, kwa watu wote. Tena inafaa tena, huyu aliona ajabu kwamba anasema oh, sisi sijui Muhammad hajui. Mimi si kihoja mpya. Muhammad kutojua haimaanishi sisi tusimwamini. Tangu kila nabii hajui, ndio baadaye Mungu anafundisha, kwa sababu hata Yesu mwenyewe je, anajua? Sawa, haina shida. 5:30 Yohana.
5:30 kitabu ni cha Yohana
5:30 kitabu cha Yohana. Muhammad kutojua haimaanishi kuwa tusimwamini.
5:30.
Kila mtu mbele, kila mtu akizaliwa hajui. Hata Yesu sikiza vipi?
Yesu anasema, mimi siwezi kufanya neno,
Unaona, mimi kumbe siwezi kufanya neno mwenyewe. Endelea.
siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nilivyokunukuu.
Unaona, endelea. Kama nisikiavyo. Unaona, yeye hajui mpaka asikie kwanza ndio aseme. Anajua huyo. Ingekuwa anajua si angesema. Mbona mpaka asikie kwanza? Kuonyesha hajui hata Yesu. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Ni hoja ni nani katumwa ulimwengu mzima? Hiyo kutojua hajui, hiyo ni yako wewe. Hoja yetu, nani katumwa ulimwengu mzima? Mbona utoi? Unakuja sio mataifa, sije zimekwisha eh? Zimekwisha dakika. Zimeisha sio? Oh, sawa. Kwa hiyo kuuliza swali dakika ngapi? 3. Kujibu dakika 5. Uzuri wa mimi huwa maswali yangu inakuwa ni short. Mimi huwa nauliza swali kama ni kusherehesha na nasherehesha baadaye. Swali langu linakuja 13:23 Matendo ya Mitume. Ndio swali langu linakuja. Twende tu vizuri.
13 13 ngapi?
23 Matendo ya Mitume.
23 mwalimu anasema, katika uzao wake mtu huyo
Unaona, katika uzao wake mtu huyo.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi
Mwalimu, tena naomba usome polepole kwa sababu hilo ni swali zuri sana.
na
Katika uzao wake mtu huyo Mungu aliwaletea Israeli mwokozi.
amewaletea,
Endelea.
yaani
Yaani huyo mwokozi, yaani nani?
Yesu
Kumbe huyo mwokozi wa Israeli ni Yesu. Kama
kama alivyoahidi.
haya, Mungu ahadi yake, unaona eh? Mungu ahadi yake ni kuwapelekea Israeli mwokozi. Je, swali langu, Mungu ni mwongo? Wewe bado dakika zangu bado. Hiyo ni swali liko hewani. Leo sio na wasiwasi. Njoo tuambie, je, Mungu ni mwongo kusema alipelekea Israeli mwokozi ama kadanganya? Tuambie namna hiyo hiyo. Hapa najua ikifika dakika 40 unafaa nishuke. Bado dakika ngapi hapa eh? Dakika 2. Kwa sababu swali limetumia dakika 1. Wewe sio mtakibiri. Kwa hiyo anakuli hadi sasa huyu inafaa tu, kwa nini mnasema inafaa Mheshimiwa Muhammad?
Kwanza huyu Wakristo wote mtume wao Muhammad. Kwanza ni Yesu kwa wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii mwalimu 19 17:9 Yohana.
Naam mwalimu. 17
17:9 Yohana. Endelea.
17 kitabu cha 9 kitabu cha Yohana mwalimu nasema, mimi nawaombea hao,
17:9. Unaona vizuri, Yesu mwenyewe anasema mimi nawaombea hao.
siombei ulimwengu.
Yesu mwenyewe anasema jamani, siombei ulimwengu. Yesu mwenyewe, mimi nawaombea hao. Wakina nani hao? Wana wa Israeli. Ukienda 16 ndio ameelezea vizuri, lakini wachana nao. Yesu anasema mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu. Kwa nini nasema inafaa amshukuru Muhammad? Kwa sababu gani? Wallahi katika manabii aliyeleta sayansi na teknolojia ni Nabii Muhammad. Tena Nabii Muhammad kaleta sara kiasi ya kwamba ukimwingilia mke wako, sheria ni uoge janaba. Cha kushangaza ndani ya the Holy Bible hakuna aya imesema mkiingiliana wanaume kwa wanawake ogeni janaba, lakini unakuta wakiingiliana wake kwa wanaume wanaoga janaba. Kwa Biblia hakuna, lakini Qur'ani ipo. Qur'ani kateremshiwa nani? Muhammad. Kuonyesha mnamkataa Muhammad, mnamkataa tu. Unaona hiyo tayari hiyo ni sala moja hapo kaileta. Unaona, dakika zimekwisha, haina shida hizo, kwa sababu na dakika 5 nitasherehesha vizuri inshallah.
Haya, asante sana. Unajua mada yetu si mambo na janaba. Mada yetu nafikiri ipo wazi. Nani kapeleka ulimwengu mzima? Hii mambo na janaba mtafundishana msikitini. Lakini mada yetu wa ulimwengu mzima ni nani? Halafu mimi nimesema kwamba kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna andiko ambalo lilitabiri Muhammad. Akasema lipo, akatoa andiko gani? Akatoa Waefeso 1:13. Rudia andiko hilo tuliangalie kwa makini. Kama hilo linamhusu Muhammad tutamfuata.
Na
Soma hilo.
Waefeso 1 inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
13 unasemaje? Ehe. Nani katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli?
habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye
Sawa. Mmekwisha kumwamini yeye.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
Ehe. Na Roho yule wa ahadi. Sasa sikiliza, Roho yule wa ahadi, Biblia inasema aliye mtakatifu. Sasa sifa za huyo ambaye anatangazwa hapa kwanza ni mtakatifu. Sasa yule aliye mtakatifu, Yohana 14 aya 25 imesema naye yule msaidizi Roho Mtakatifu, sio Muhammad. Tangia lini Muhammad akawa Roho Mtakatifu? Waislamu, tangia lini Muhammad akawa Roho Mtakatifu? Yaani aliye mtakatifu Roho. Lakini yeye akaishia akasema kwamba yeye ndiye aliye Arabuni. Kwa akili yake Arabuni akaona kwamba ni Saudi Arabia, yeye kwa akili zake. Neno Arabuni, kama neno Arabuni lingekuwa ni nchi, neno la nchi linaanza na herufi kubwa. Angalia hapo kama Arabuni inaanza na herufi kubwa, Arabuni ile inaanza na herufi ndogo. Neno la nchi kama watu mlikwenda shule, jina la nchi inaanza na herufi kubwa. Arabuni ile kwa kizungu ni deposit, yani yeye aliwekwa rehani kwetu sisi, yani ndio mtakatifu, si Arabuni Saudi Arabia, kwa sababu Muhammad hajatajwa mahali popote kama ni mtakatifu, lakini hata afadhali Yesu ametajwa mtakatifu katika Qur'an. Lakini sifa za yule ambaye aliwekwa kwetu tunaambiwa kwamba yeye ni mtakatifu. Andiko gani Muhammad ni mtakatifu ndio aingiliane na andiko hili? Hakuna. Kwa hivyo hilo weka X halimuhusu Muhammad. Halafu akatoa andiko lingine katika Ufunuo 7:8. Soma Ufunuo 7:8, mimi nitamaliza na 9 nituweke sawa.
Ufunuo 7:8 inasema, wa kabila ya Zabuloni,
Ehe. Inasemaje? Ametaja makabila 12 ya wana wa Israeli, lakini andiko akalikata. Sasa sisi huwezi kukata maandiko tukiwa tuko hapa, kwa sababu Biblia ni yetu na tunaisoma. Soma andiko hilo.
wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benyamini 12,000
Na kabila la Zabuloni 12,000, kwa kabila ya Yusufu 12,000, kwa kabila ya Benjamini. Sasa akaishia hapo ya kwamba haya ni makabila ya Israeli ambayo Yesu apelekwa huko. Alishindwa kumaliza haya, sasa maliza haya sasa.
waliotiwa muhuri.
Ehe.
Baada ya hayo
Sasa sikiliza, hapa ndio kwenye jiko, angeenda hapo hangekuwa na swali la kuuliza. Baada ya hayo kabila 12 kukafanyikaje?
nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila
Sasa nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao safi, kila taifa sasa, kila kabila, yaani na maana wamejitenga humo ndani, yaani wakaonekana kila kabila, kila taifa, endelea, na kila jamaa na kila lugha, yaani mpaka Kigiriama na Kisomali wakaonekana pale, endelea.
na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi
Wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, yaani mbinguni pale, sio Israeli peke yake, watu wa kila kabila, kila lugha, Jamaa huyu amekata andiko ili afurahisha Waislamu, anasema takbiri, Waislamu wanasema Allahu Akbar. Shaona sasa. Sasa wewe fundisha ukweli, Yesu katumwa kwa watu wote. Acha nijibu swali lake. Niko na dakika ngapi ambazo zimebaki? Kwa sababu najibu na dakika 5. Kwa dakika 2 tosha kabisa. Niko na andiko jingine ambalo hapa nimelinukuu ambalo ameweza kuniharibu. Yohana 17:9.
Yohana 17:9.
17:9. Alisema Yesu haombei watu wote. Acha tuulize maandiko. Wewe umeyakata, mimi nayamaliza. Yohana 17:9 soma.
Mimi nawaombea hao,
Sasa Yesu amesema mimi nawaombea hao.
siombee ulimwengu.
Sasa akasema si unaona Yesu hawezi kuombea ulimwengu. Amekata andiko, twende 20:20 nasemaje?
Na ngapi?
20 hiyo hiyo tena 20, aya 20.
Aya 20.
Ehe.
Moja 20 nasema, wala sio hao,
Inasemaje? Sasa Yesu anasema sio hao wana wa Israeli tu, sio hao tu, bali ehe.
sio hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Kwa nini? Basi yaani sio Israeli tu anaombea, lakini yeyote ambaye atamwamini Yesu kwa neno lake anaombewa pia ulimwengu mzima. Yaani hivi ndio elimu zinashuka, elimu zinateremka namna hii. Kama umekwenda shule unafaa ufundishe namna hii. Swali lake anasema alitoa andiko anasema kwamba Yesu katumwa kwa Waisraeli kama Mungu alivyoahidi. Andiko hilo amelitoa, akauliza, je, Mungu ni mwongo ama Mungu ni mkweli? Sasa nataka nikujibu ya kwamba Mungu hakuna siku hata moja alishawaidanganya katika Biblia. Hakuna siku hata moja Mungu ashaongea uongo. Nataka msomee katika kitabu kile cha Isaya 49:6 nikwambie ni ukweli gani Mungu ambaye alisisitiza katika kitabu hiki.
Na kitabu ni cha Isaya,
49:6.
Isaya 49:6.
Ehe. Inasemaje?
Na 49:6 kitabu ni cha Isaya. Biblia inasema 49:6.
Ehe. Sikiliza ukweli wa Mungu, anasemaje?
Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ila kuziinua kabila za Yakobo
Naam, asema Mungu ni neno dogo sana. Wewe Yesu kuwa mtumishi wangu, kwanza uziinue kabila za Israeli 12, ehe,
na kuwarejeza watu wa Israeli
na kuwarejesha wote wana wa Israeli.
waliohifadhiwa.
Safi.
Zaidi ya hayo,
Sasa zaidi ya kwamba wewe ni kutuma Israeli,
nitakutoa uwe nuru ya mataifa,
nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu, Yaani mpaka Hola hapa ni mwisho wa dunia, Yesu anahusika napo.
upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Mungu mkweli kabisa, yaani mpaka mwisho ya dunia. Kwa hivyo Mungu ni mkweli, hajawahi danganya wala hana mpango wa kudanganya hata siku moja. Barikiwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua tena naona wallahi watu wanapata elimu sana. Hata wasikilizaji wako nje wanakushangaa mchungaji. Kwa nini wanakushangaa? Wewe unasema huyo roho, lakini sasa shida hata watu wa nje wanataka kumjua huyo roho ni nani, jina lake. Alafu sasa yeye, hebu naomba hebu ifahamike vizuri. Yesu alisema hivi.